Ambacho kimetokea. Wewe binafsi umepokeaje reaction ya tukio lako la Simba Day?
Sawa. Kwanza mimi mwenyewe najijutia na najijutia ndani ya nafsi yangu nimefeli. Umeelewa? Nimefeli kwa njia moja au katika njia nyingine. Sawa sawa, kaka Oscar unaniambia mdogo wangu njoo chukua shilingi 10,000, alafu unaniambia mimi njoo bwana, mimi naenda kwenye msiba. Nitakuwa nimeshafeli. Umeona? Tatizo sijatatua. Kwa hiyo changamoto bado itafanya nini? Itabaki kuwa pale pale kwa siku ile. Labda ningemkuta kaka Oscar angenipa shilingi 10,000, tatizo langu leo mimi ningelimaliza au ningelitatua kwa siku ile. Lakini kwa siku ile mimi nasema nimefeli.
Kuna watu pia wa haki za binadamu wameibuka na wanaharakati wametafsiri kama kile kitendo ni kudhalilisha utu.
Yeah. Yeah.
Umeiona taarifa yao?
Taarifa yao nimeiona.
Upi mtazamo wako kutokana na ile taarifa?
Bado. Kwa nini nimesema hivyo? Wana haki ya kuzungumza kama viongozi, lakini walikuwa na haki ya kumtafuta mtu, yani ni kumuoji, kutafuta nini ambacho kilichokuwa vile na nini likafanyika vile. Kwa shauri, kwa nini nasema hivyo? Watakuwa wanatukatisha tamaa watu wenye ualbino. Anaweza akatokea mtu akaja akakupa idea, lakini nitaonekana, itazungumzwa nini tofauti, bado unanikandamiza kiuchumi.
Okay.
Umenisoma? Lakini mimi kama ni mwanajamii na mimi kama ni Mtanzania, nikuoneshe Bwana Oscar, mimi naweza kufanya kazi. Kama nikishika shoka basi nikate mti, wewe ujue kweli. Lakini kama utasema kila jambo utakuwa umenipiga pini, nitatafutaje riziki sasa?
Sawa sawa.
Serikali inanisaidia vipi? Ina bajeti ya kunipa mimi pesa? Mimi naishi nyumba za kupanga, naishi mimi mwenyewe, naishi na familia yangu. Kwa hiyo hata kama wao watakuwa wameongea sana, watakuwa bado hawajanipa haki. Wana haki ya kuzungumza, lakini ni bado hawajazungumza haki ya kihaki.
Unadhani kwenye sanaa yako siku ya Simba Day kulikuwa kuna ulazima gani wa kutumia PEMPAS?
Ubunifu.
Yes, nasema kulikuwa kuna ulazima gani? Kwa nini isingekuwa kitu kingine ambacho kinaweza pia kikaleta maana kubwa?
Unajua blaza, mimi nitakwambia kitu kimoja.
Ndio.
Sanaa ni ubunifu. Sanaa ni ubunifu.
Ni ubunifu.
Sasa mimi naangalia kitu changu, nabuni hivi. Je, nitapoingia uwanjani watu watanipokeaje? Umeelewa? So si kubwa mimi nadili na jamii. Sidili, nadili na mtu mmoja mmoja, lakini nadili na jamii. Je, watapokeaje staili yangu nilokuja nayo? Na wataizungumziaje staili yangu nitakuja nayo? Labda leo Bwana Oscar umekuja bwana, mimi sikutaka uingie na PEMPAS. Nitaka labda uingie na suruali iko hivi au pensi iko hivi. Lakini wakati huo mimi naangalia, je, mashabiki wangu walikuwa wanaongea nini kuhusu mimi? Na mashabiki wangu walipokea vipi katika ubunifu wangu nilokuja nao? Kwa sababu naweza nikaingia hata nikambeba kuku kichwani,